Brazil na France. I say ni vita kali sana bro. Jamani, hebu angalieni tangazo la Brazil, eh? Hebu angalia hiyo hapo hiyo. Estevao hapo, Vinicius. Angalia hiyo keji hapo. Hilo keji hapo juu. I say hiyo inaitwa Prison Breaker, eh? Escaping from prison. Wa bro, so poa. Lakini unaweza kujiuliza mwanangu, hiyo ndio Prison Breaker gani hiyo bro? Eh? Mbona mbao kuna minyaya tu hapo? Bro, ile ni Brazil. Asilimia 60 ya msitu wa Amazon uko Brazil. Eh? Bro, ule msitu maajabu yake tunayajua. Kuna nyoka wanaozaa, kuna maua yanakula ndege na vitu kibao vya ajabu. So inawezekana kabisa kuna miti migumu kuliko chuma. Hiyo miti ndo mbao zake ndo imetengenezewa hicho kidude hapo unachokiona hapo. Hicho kidude usikute huko Brazil mwanangu. Ukifungwa kwenye hicho kidude utoki babu. Kwisha habari yako. You are done for good. Nje unapoona pale kutoka sasa. Tuachane na hayo. Ufaransa akasema usinitanie kudadadeki. Kwanza akatoa nyimbo hiyo hapo. Mbona kitawaka leo sio poa yani. Yaani mechi itakuwa mtiti tu mtiti. Yaani wote wana vibe. Kila mtu ana vibe lake. I say Ufaransa wana vibe sana. Mechi inapigwa leo saa 5 usiku. Bro, Brazil na Ufaransa. I say hii ni mechi ambayo ina vibe fulani la kifainali. Kwa hiyo dunia nzima macho yote yatakuwepo kwenye hii mechi na watu wengi wataifuatilia sana hii mechi. Alafu kumbuka sasa hii mechi ni ya kirafiki. Hii sio mechi ya qualify, sijui ku qualify, sijui kwenda World Cup, hamna. Hii ni mechi ya kirafiki tu. So ona vibe iliyotokea hilo, vibe lote hilo. I say. Of course wanajipanga na World Cup. So sijui itakuwaje. Je, ni Brazil au Ufaransa? Hata kama ni mechi ya kirafiki. So let us wait.